Hiyo kiatu yenye nilikuwa nimevalia pia yeye sasa ndiye amevalia. Alikuwa anamwambia achana na hiyo chokora nini, alikuwa ananitusi mbaya. But na nikasema Mungu mwenye ako juu mbinguni halali, siku moja atadili na yeye. Nashukuru Mungu alienda kufanyia mtoto hivyo, mtoto haikumshika. Kumbe mtoto anachunga, Mungu anachunganga watoto.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na kama kawaida bado naendelea kufanya follow up ya ndugu yetu hapa anajulikana kama Bonny V, ex-wife wake anajulikana kama Tracy B na yule jamaa mwingine anajulikana kama Ray Paul. Jamani mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mgeni kwa channel yangu naomba usubscribe. Tufike 100,000 subscribers alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Na kama wewe ni returning subscriber, jamani nasema ni shukrani za dhati, manake support yako ndio imeniwezesha nimefika mahali popote ambapo nimefika. So ladies and gentlemen, I'm here, niko kwa Bonny V. Kuna wale watu ambao wananiuliza kwa mara nyingi zaidi, wananiuliza kwani Lucky Dube alienda wapi? Nimeamua kumpea surprise visit nione kama mtoto wake ako hapa. Kweli tumekuja naye kutoka pale chini, alikuwa ameenda kununua mboga, sasa hivi majukumu yote yeye ndo anawajibika. So pale nyuma niko na director wangu hapo anajulikana kama Angie B. Angie B anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia yenye iko mbadala tena zaidi. Ako na channel pale, fikeni pale msubscribe, alafu mambo yanakuwa ni fresh tena zaidi. Huyu ndugu yangu hapa mpenzi wake Tracy B alifika pale akaerase kila kitu kwenye channel yake. Nitazidi kusema ya kwamba alikuwa anafanya music ambayo ni ya Injili ama nyimbo za Injili pale. Tracy B kumbe ni kama mtu aliyekuwa hapendi Injili, akafika pale akadelete kila kitu pale kwa videos, akamwambia no videos ama no content. Sasa hivi tumempiga support kupitia nyinyi mafans wangu wa power. Naona anaelekea 3000 subscribers. Make it happen. Make it happen. Bwana vi, mambo vipi?
Poa sana.
Lucky Dube, mambo vipi?
Pua.
Naitwaje?
Laki.
Mimi naitwaje mimi?
Yeye anaitwa nani? Anko nani?
Agwapia.
Ladies and gentlemen, nakwambia jamani, nikiwa kwenye hii nyumba ya Bonny V, nakwambia najawa na furaha manake pole, najulikana na kila mtu. Lucky Dube unanijuaje? Mimi ni mzuri ama mbaya?
Suri.
Mimi ni mzuri? Wow. So Lucky Dube mwenyewe najua uncle yake hapa ni mtu ambaye ako fresh tena zaidi, lakini sijaimpa zawadi. Very soon guys, nataka ni surprise huyo mtoto wetu hapa kwa jina la Lucky Dube. Lucky Dube, nasikia wewe ni msomi. President wa Kenya anaitwa aje?
Ruto.
Aya. Na Raila ni nani?
Raila Amolo Achoka.
Raila Amolo Achoka. Hey, hey. Gavana wa Nairobi anaitwa aje?
Raila Amolo
Governor Nairobi.
Gavana wa Nairobi.
G.
Hujui?
Haujui.
Na nani anapenda kukupea story pale YouTube?
Nani anakupanga story?
Mungai.
Ha! Guys, you can't be serious. Huyu mtoto anajua Mungaivu. We! Enyewe Mungaivu ni celeb. Yaani unajua Mungaivu story zake pale. Baba, uko serious? Nikufungulie YouTube. Utakuwa unaongea nini? Utakuwa unaongea nini?
Utaambiaje watu?
Nataka kwenda huko juu.
Nataka kwenda huko juu. Kwenda huko juu unamaanishaje?
Wapi?
Juu wapi?
Huko.
Okay. Kwa ufupi, Lucky Dube anamaanisha kwamba anataka kushine hadi kwenye sky. Oh my God. Ladies and gentlemen, nataka comment zenu pale zikifika 5 ama zaidi ya 5, tufungulie huyu mtoto channel, tusimfungulie. Comment zenu pale ndizo zitaniambia nifanye vipi. Na nikifungua kama mtakuwa umesema hivyo, supportini huyu mtoto bana, hasonge mbali tena zaidi. Mamake pale akija kutambua kweli, niliacha familia ambayo imejipanga. So bro, nimefurahia kukuona. Nimefurahia kuona Lucky Dube hapa hivi. Naona Lucky Dube hapa hivi. Naona umemlinda kwa njia ambayo ni maridadi zaidi. Yaani ni mtoto ambaye ako na afya njema. Leo umekula nini baba?
Chakula yangu.
Chakula kipi? Chakula chako? Ukashiba? Hadi anakulisha vizuri? Anakuosha? Anakuvalisha nguo? Kila kitu anakufanyia? Mapenzi ya baba na mtotowe pale.
Bro, kuna wale watu wamekuwa wakiinsist ya kwamba PL, mbona usitembelee Bonivi kwake pale ambapo alihamia, ufanye video tuhakikisha kwamba ako na yule mtoto wake, ama labda mulifanya chini ya maji akanyang'anywa na yule ndugu yetu anajulikana kama Repi Paul. Hilo ndilo limenileta hapa. Haukuwa natarajia kama nitafika hapa, sio?
Ni kweli.
Ndio maana nimefika hapa nikakupata kama unanunua mboga hapa chini kwako.
Ni kweli.
Kwambia nimekuja hapa nataka tupige story. Wewe umeshtuka tu nikitoa kamera, si ndio? So, hebu nieleze kidogo pale. Lucky Dube anakupelekaje na wewe unampelekaje? Anakusumbua?
Lucky Dube ako sawa kabisa. Lucky Dube ako sawa. Hata tu sahi, juu sahi hata amezoea shoot. Sahi hata nikimwambia nasema watu wa subscribe kwa channel ya nani? Lucky, unataka watu wa subscribe kwa channel ya nani?
Channel yetu.
Inaitwaje?
Bonivi.
Okay.
Guys, you can't be serious. Why can't you do that? Najua watu ambao wataenda kuangalia hii video watafika zaidi ya 50,000. Mbona msifike pale bana? Hata kama wewe uko na ego ama wivu pale. Lakini najua mafans wangu ni wa power bro. Hawananga wivu. Najua tukisema hivyo, wakiangalia pale kwa ile comment yako nimepin ya kwanza jamani, watacheza kama wao.
Nashukuru
Waambie tena wa subscribe kwa channel ya nani?
Channel yetu.
Channel yenu inaitwa aje?
Bonivi.
Ladies and gentlemen, kama mtoto anawaambia hivyo, make it happen. Bro, jana tumekuwa nawe kwa ile harakati ya kuchoma malazi yako. Mambo ambayo pastor alikuwa amekuambia pale. Samahani ladies and gentlemen, niko na kahoma, mtani excuse pale kidogo. So bro, tulikuwa pale kwenye harakati za kuchoma malazi yako. Ninayo imani ya kwamba ulihakikisha yale malazi na yale maagizo ambayo ulipewa na pastor ukayatekeleza kwa njia mbadala tena zaidi jinsi ambavyo alikuwa amekuelekeza. Labda nirudie. Kuna jambo moja ambalo haukufanya vile ambavyo alikuwa amekuelezea.
Hatukuomba wakati tulimaliza.
Ha? Shit. Hatukuomba wakati ulimaliza kuchoma.
Tulimaliza kuchoma.
Nini ili happen? What happened?
Si tulimaliza hivyo tu sasa tukatoka wakati Ray alitukimbilia, tulimkimbisha. So tukasahau.
So ni jambo moja ambalo hatukulitekeleza jinsi ambavyo Pastor Timothy alituelekeza. Kidogo pale ladies and gentlemen, ilikuwa pale ambapo Pastor Timothy alipokuwa anatupa maagizo. Jambo la kwanza nilikuja kurealize baadaye pale baada ya kumaliza, ambalo hili Bonivia amelisema hapa. Ray alikimbia pale kama ametoweka bana, viatu akacha chini, like we were, tukasema ladies and gentlemen, hapo penye tulikuwa karibu kuna kuanga na railway line, so tukasema naweza patana na train imemalize, ama kuna sewage ziko around hapo. Tukasema wewe acha tutoke Siata tutafute ndugu yetu tumfikie. Baada ya kumtafuta ladies and gentlemen, tulimuona kwa mbali, akaenda akajirusha kwenye nyumba ya nguruwe, sijui nyumba ya nguruwe inaitwa vipi. Baada ya kukaa pale akatuona tena akatoka mbio, unakumbuka? Ishara kwamba pale ambapo aliingia kwenye nyumba ya nguruwe, wajua mashetani yanapenda kuishi kwenye nguruwe sana. Kama umesoma Biblia basi unayo information ya kutosha. Biblia inasema nguruwe wanakuanga na nini? I think wanakuanga na mashetani. Ni Biblia inasema ama ni kulingana na illustrations pale, sijui vizuri. Mtanielekeza pale kama nimekosea, nisamehewe na Mwenyezi Mungu asije akasema labda kuna, maana yake nasikia kuna verse inasema ya kwamba don't alter anything in the Bible. So ladies and gentlemen, tuko hapa. Jambo lingine pale alikuwa ameambiwa yeye achome, washike hizo nini, hayo malazi weke pale, ape Repi Paul achome mwenyewe. Akishachoma atakuwa amemaliza nguvu za Tracy B pale na amwachilie ama amwache huru, maana atakuwa amechoma zile nguvu zake na yale mashetani na vile vitu ambavyo alikuwa amewafunga nazo.
Lakini Ray Paul alikataa. Baada ya kukataa akasema ya kwamba Bonvi ako sure kivipi, kama kitu kibaya kitafanya nini?
Kitafanyika.
Hakitamfanyikia. So guys, Bonvi mwenyewe akachukua kiberiti akawasha pale, moto ukawaka. Baada ya moto kuwaka,
So ikawaka, tukaanza kuchoma. Venye tulianza kuchoma, Ray alikuwa wazimu. Akaanza kuimba hata vitu hazieleweki. Ile nyimbo za watoto wa nasari akaanza kuimba. So na watu wakakuwa wengi. Hapo uliona venye watu walijaa.
watu walijaa sana sana.
So watu walijaa, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana tu, na hata alikuwa anataka kuchoma nguo yake, hata alikuwa anataka kutoa nguo. So tukamshika. So venye nilikuwa nafanya fanya moto, kazima moto, moto kazima. So wache tuanze kushughulikia Ray. Ray alitoroka. Venye alitoroka hata tulisahau kila kitu tulikuwa tufanye.
Ngwe? Spirit of confusion jamani ilitupata.
Ilitupata.
We,
Sasa tukasahau tukatoka kwa shoot. Sasa kufika hapa kwa nyumba ndio nimesema wenyewe nimesahau venye niliambiwa. Naomba Mungu anisaidie.
ulipigia pasta pale kidogo akakwambia kama wakati umeenda kinyume na yale maagizo kuna jambo ambalo labda litatokea.
Sijampigia simu.
Na mbona hujafanya hivyo bro?
Ni credit ndio imenilemea kidogo, lakini najua tu nitampigia.
Credo nitakupa. Umpigie, baada ya kumpigia utanielekeza alikwambia vipi. Ndiposa tusije tukaharibu mambo, au sio?
Ni kweli.
Ehe. Hiyo ni story ya jana. Kufikia sasa hivi naona bado Ray Paul kuna vile ambapo hajaridhika na yale mambo ambayo yalifanywa pale. Namaanisha nini? Hajaridhika na yale matokeo ya DNA test ambayo nilienda nikachukua pale kutoka pale hospitalini. Hadi wa leo anasema ya kwamba Bonvi ako na mtoto wake, ishara kwamba huyu Lucky Dube ni wake, lakini tumemficha kwa njia ambayo si poa. Bro, ningependa uzungumzie hilo swala
Ya DNA ama swala gani?
ya DNA.
DNA huyo kijana achana tunaye. Venye walikuja, si nilikwambia venye walikuja wakaiba mtoto, wakashikwa. So sasa ninashindwa huyo mjamaa yeye mwenyewe alikuwa anajifanya ati ako na pesa ya DNA na hakuwa nayo. So wewe ukanisaidia tukaenda tukapima mtoto na mtoto tukapatikana ni wangu. Kwani hizo mashini zenye anaenda kutumia kupima nyingine na zenye nyingine, ama hizo mashini zenye anataka kwenda kutumia zilitoka wapi? Lakini wangu, lakini wewe ni wa nani?
Wagu.
Wewe ni mimi ni nani?
Bonivi.
Bonvi ni nani? Wewe ni wa nani?
Bonivi. Baba.
Sawa. Sasa ndio huyu hata huyu mtoto mwenyewe ananijua, hata huyu mtu, hata huyu mwenyewe hamjui. Sasa ndio nashindwa huyo mjamaa. Sasa ana try kuongea nini? Ama ni hiyo kichwa amerukwa. Lakini mimi mtoto kama ako na pesa, kama ako na kila kitu, tutaenda apimwe. Lakini sianza kutuambia tupeleka mtoto apimwe. Sisi hatutaki majukumu ingine. Sasa hii mimi niko tu sawa. Bado tunaendelea na Lucky. Naona Lucky sasa hii kamekuwa kakubwa mpaka kamejua kila kitu.
Ako sawa kabisa, naona na grow kwa njia ambayo ni mufti tena zaidi.
Sasa sisi hatutaki mambo zake huyo kijana. Wacha tu waende wadili na Trace B atamzalia mtoto. Hiyo tu. Hakuna mambo ingine. Ama ni aje Lucky? Si ndio?
Baba, unajua Ray Paul? Haumjui? Unajua baba peke yake? Eh?
Apiga yeye teke.
Utapiga yeye teke Ray Paul? Utampiga kabisa. Yaani mtu mbaya. Alikukosea? Alifanya nini?
Apiga ngumi.
Eh. Alikupiga ngumi? Eh? So guys, huyu mtoto ni kama anaradanisha story pale kidogo kidogo. Manake anasema hataki Ray Paul na atampiga ngumi. Kufikia sasa bro, naona unamaanisha kwamba wewe uko ready kufanya retest ambayo itamuhusu mtoto wako na Ray Paul wao peke yao.
Mimi niko ready.
Juu wewe hauna hela kwa sasa ambazo unaenda kutupa pale, na majibu tunayo kwa sasa.
Lakini Lakini sasa hiyo tukifanya hiyo nini, mimi nitakuwa huko.
Tukifanya test lazima utakuwa pale.
Lazima nitakuwa pale.
So unajua test haitolewi hiyo siku.
Anza, unajua wanaweza sema hivyo, huyu jamaa ni mkora, anaweza fanya hivyo pata ameninyang'anya mtoto.
Inatolewa baada.
So mtoto na hakuna mtu mwingine, mimi ndio nitakuwa.
Anakuelewa? Ndio maana nikasema hivi, utakuwa pale, tumtolewe sample, turudi na mtoto wako baada ya siku ambazo tutakuwa tumepewa, isipozidi siku 14, tutaendea results tujue ni vipi. Lakini mimi niko na uhakika jamani, mtoto ni wa huyu, maanake mimi mwenyewe ndo nilienda nikachukua hizo DNA test, nikaelezewa vile ambavyo na interpret na kila kitu ikakuwa ni fresh tena zaidi. Ila mpenziwe huyu na Ray Paul bado wanaendelea kusisitiza wakisema ya kwamba mtoto ni wao wawili.
Sasa mimi nashindwa wakisema hivyo, si watu kwani si hata si tena waende wazae mtoto. Unajua watu kitu wanaogopa ni maji.
Lakini guys, si watu wanafanana bwana. Huyu mtoto si anafanana babake kabisa. Kidogo pale nywele ndio tofauti, lakini sura nini nini, we wanafanana bana. Hebu angalia hivi baba. Angalia huko.
Angalia huko kwa kamera.
Si wanafanana bana, honestly they look alike.
Mm.
Kuna kitu ambacho ulikuwa unasema nikakukatia njiani.
Sasa nilikuwa nasema watu si tena wanaweza pata mtoto mwingine. Ama watu wameogopa majukumu. Mtoto nimemlea sio shida. Yaani sio rahisi. Nimemlea mtoto na shida mpaka tu sasa unaona amefika huku. Lakini Mungu ni mwema, hajai kuwa mgonjwa. Tuko naye. Sasa ndio watu wameanza kumwadimaya tu saa hii.
Baada ya mtoto kuwa
Baada ya mtoto kuwa mkubwa, mtoto amejua kila kitu, unaona tu venye mtoto anapiga story. So ameanza kumtamani.
Lakini natumai sasa hivi haulali njaa bro.
Sasa hii nashukuru Mungu tu napatapata tu kitu kadogo.
Ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kama unapata hata kama ni kidogo, unafaa kumshukuru Maulana.
Namshukuru sana. Kwa mahali amenitoa si karibu. Amenitoa mbali sana. Na najua niko na imani mahali atanipeleka ndio mbali zaidi na mahali penye tuko saa hii.
Na uliangalia vile ambavyo Tracy B alikuwa amefanyia Ray Paul pale kwa nyumba yake wakati tulienda pale.
Niliona, unajua kijana si kwa ubaya, unajua ni venye alikuwa anajipiganga kifua. Unajua ukipata mtu, nilimwambianga hujajua Tracy B. Ati mimi namjua, mimi nilikaa na yeye. So nilikuwa nikamsoma hivi, ati wewe unasema nini sasa? Mimi Tracy B mimi ni wangu namjua. Nikamwambia okay ni wako. Lakini sasa unaona amemfikisha wapi? Na si kwa ubaya namwambia. Lakini ila kitu nilimwambianga achane. Hata wewe nilikwambia achana mambo na Tracy B. Huwezi wezana na Mkamba wa Kitui. Ye mwenyewe alisema anatoka Kitui. Hata kama tunaamini Mungu, unajua huwezi kaa hivi Mungu lazima, wacha nikwambie, wanasema hatuwezi ona simba kutoka huko, usema Mungu nisaidie na Mungu akusaidie. Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. So mimi nilimwambia akasema hakuna shida. Lakini sasa unaona tu venye nampeleka mbio. Lakini namwambia juu mimi sina ubaya na yeye. Ni kutojua chenye alikuwa anafanya na chenye alikuwa anasema. Sasa tu saa ile kitu namwambia atafute pasta, mtafute pasta muombe. Mimi niliombea nikakuwa tu sawa. Na hiyo tu najua siku moja pia yeye atakuwa tu sawa. Hiyo kiatu yenye nilikuwa nimevalia pia yeye sasa ndiye amevalia. Venye nilikuwa namwambia kitu na hakukuwa anaelewa. Sasa hii anafaa tu kuwa amefunzwa lesson. Ni Mungu tu. Lakini nikikumbuka akitaka kunifight kwa stage wakiniaibisha kwa baadhi tukiwa na wewe kwa kamera kwa njia barabara tukipita. Tunaniambia nini? Mpaka alikuwa ananitusi. Lakini mimi sisemi kitu. Mimi namwachia Mungu. Mungu adili na yeye. Hiyo tu peke yake ndio naweza sema.
So sad indeed.
Sasa hiyo kijana anafanya vitu mpaka ajielewe. Hata mimi nilikuwa hivyo kweli. Kama tukichoma hizo vitu, hiyo vitu zinamsukuma, kumbe hizo vitu zinaendea. Ulisikia hata mamake Tracy B venye alisemanga, hizo vitu zitawarudia. Na ni kama sasa ndio hizi zimerudia Ray. Mtu asikai puuza mambo ya mzazi, mama mzazi. Kwanza boy ndiye alikuwa anafurahia wakati ngoma zangu zilifutwa. Yeye ndiye alikuwa anasherehekea.
Alikuwa anamwambia achana na hiyo chokora nini, alikuwa ananitusi mbaya. But na nikasema Mungu mwenye ako juu mbinguni halali, siku moja atadili na yeye. Na unaona sasa ameanza kudili ile matunda. Sasa mtu mwenye amebaki ni Tresby. Sasa Tresby ndiye amebaki. Na mimi siwaombei mabaya, mimi naombea mazuri. Lakini nakwambia asikaifanyia mtu mwingine hivyo. Juu Mungu mwenye ako juu mbinguni anaona kila kitu. Mpaka alikuwa anafanya mtoto analia kwa kamera. Mpaka unajua fans walikuwa wanaongea, sasa mimi nashinda Bonvi nitafanya nini? Juu mimi sikukuwa na uwezo, nikakuja mani life ikanipiga. Ndio wanatafuta mahali nakaa. Walianza kutafuta by the way kwangu kitambo na hata sijui ni kwa nini. Lakini bahati mimi nashukuru Mungu. Sasa niko mzima lakini ndio huyo wako. Cha muhimu tu maisha inasonga, bora tu tunaamuka, tunalala na tunaamuka. Mengine tunaachia Mungu. Mjua hakuna kitu tunaweza fanya. Kama imefanyika imefanyika. Lakini kijana anamwambia yeye atafute venye amtafute Mungu. Amkimbilie Mungu. Mungu ndio kila kitu. Lakini akitulia hivyo tu na huyo Tresby anaendelea kumentertain, atamumaliza. Sasa next ni kuanza kuokota vitu kwa barabara. Next ni kuanza kuokota vitu kwa barabara. Hata mjamwangalia mjue kama amemkoroga. Kama kuna vitu amemrushia, kama umeona nguo zake. Hata mimi mwenyewe siku realize. Nilikuja ku realize kama madays zimesonga. So nikaambiwa, hebu jaribu venye uone uchome hizo nguo. Sasa venye nimechoma kumbe ndio kijana amekuwa muuaji. Sasa nishindwe tutafanya nini? Lakini mimi kwa side yangu mimi naomba Mungu at least niko tu sawa kidogo kidogo tu. Hata kama hatujamaliza hii mambo. Hata mimi nimeshindwa kabisa. Yaani nashindwa. Mbona kijana amekuwa hivyo? Mbona Tresby amemfanyia hivyo? Nashukuru Mungu alienda kufanyia mtoto hivyo, mtoto haikumshika. Kumbe mtoto anachunga, Mungu anachunganga watoto. Mtoto yeye aliota mara moja na hiyo kitu ikaisha. Sasa yako sawa, chana. Sasa yako sawa kabisa. Sasa hakuna kitu namsumbua mtoto wako. Mtoto amejua rutini yetu ya asubuhi, kuamka, kujitayarisha. Hata saa zingine anatakanga kunioshea vyombo mtoto, lakini mamake tu anasemanga mama ni mbaya. So venye anasema mama ni mbaya, unaona kama mtoto mwenyewe anajua mama ni
Hebu nimuulize, Lucky mama ni nani? Yeye ni mzuri ama mbaya?
Recipe. Baya.
We?
unasikia sasa? Anajua mama ni mbaya, walikuwa na fight baba. So hata ananiambia sisi hatutaki mama, namwambia toka hapa kwetu. Namwambia hivyo mama asikuja kwetu. So mtoto mwenyewe amezoea. Amezoea hii life. Na nashukuru Mungu sasa tuko sawa bila any stress. Nile watu wanasema mtoto peana mtoto, mimi siwezi peana mtoto. Huyu mtoto ni wangu. Mzigo wako haiwezi kuchokesha.
Hata kama utakuwa na kila kile ambacho hakuna, mtoto wako ni wako.
Mtoto wangu ni wangu. Siwezi taka kupea mtu mtoto aende kunitesia mtoto. Na siwezi, unajua unaweza pea mtu mtoto hata mtu ampei chakula. Hata ni mamako huwezi muamini. Hakuna mtu mwingine anaweza kulelea mtoto zaidi ya wewe mwenyewe. So huko mahali popote nitaenda nitakuwa na yeye. Hata iwe ni wapi. Kama huyu mtoto hawezi ingia hapo pia mimi siwezi ingia. Mimi mtoto wangu nitakuwa na yeye mpaka akuwe mtu mkubwa ajisimamie. Ajifanyie kila kitu. Hiyo ndio ile furaha niko nayo na ile ndio kitu naweza taka nimfanyie.
Swali lingine pale tukimalizia malizia labda. Unaonelea vipi ex-wife wako pale atakapopata ukombozi?
Ai, mimi sina shida.
Lakini nyamaza baba.
Nyamaza. Mimi sina shida. Mungu acha amjalie tu. Akombolewe, achane hiyo mambo anafanya na aendelee na maisha. Na asikuje kurudia kufanyia watu wengine. Mimi naweza kubali tu sana Mungu ampendue. Ndiye akuje kuona ile mambo alikuwa anafanya sio mzuri. Ama ikuwe funzo afunze watu wengine. Afanyiwe deliverance kali sana. Mimi namwambia tu mimi sinanga ubaya. Lakini mimi kurudiana na yeye hapana.
Siwezi.
Hili swali naulizia wale wapenzi watazamaji pale kwa niaba yao. Kuna wale wanauliza Tracy B akishapata ukombozi, kuna vile ambavyo unaweza msamehe mrudiane?
Hapana, kurudiana hapana. Hiyo nitakuwa nimejidanganya. Siwezi rudiana na yeye. Haya.
Na mbona labda unasema hamwezi rudiana? Manake labda umesema hii ni shetani amemwingia pale, ajui kile ambacho anakifanya.
Unajua before shetani amuingie, yeye mwenyewe alikuwa anajua chenye anifanya. Mtu hawezi toka hapa anasema anaenda stage. Naenda huko stage yenyewe. Huyo mtu sio wazimu. Na hiyo wakati alikuwa anaenda kutafuta wanaume, si ati hakukuwa anaona kitu. Ile kitu mimi sijaona vibaya kwa nini alinifanyia hivyo. Ni kwa nini alinicheza na wanaume watatu. Na sasa kama alinifanyia hivyo, hata huyo mtu bado naona hawezi acha. Kumsamea mimi nimemsamea, lakini kurudiana hapana. Hata redio ukifunguanisha venye ilikuwa mpya, ukijaribu kufungua na ufunge, haitakuwa venye ilikuwa. Hata yeye mwenyewe ameshaweka vikwazo kwa roho yangu. Sitakuwa nimemwamini venye nilikuwa nimemwamini. Sasa hata kama tukikuwa, unajua mtu asahau, binadamu asahau. Hata kama akiwa hivyo, mimi bado nitakumbuka ile mambo alinifanyia na itakuwa mzuri na hakutakuwa na amani. Haina haja, wacha kila mtu a move on na maisha yake. Hiyo ndio ile kitu inaweza kuwa mzuri sana. Juu sahii niko stressed up mbaya. Wacha tu nikae na mtoto. Mtoto niko naye tu, niko at least niko sawa.
Niko na imani kwamba mamako wa Nikambo, mother in law, anaitwaje babe? Mother in law kwa Kiswahili? Okay, mnaelewa mother in law, mama wa kambo.
Mama wa kambo.
Mother in law wa huyu, niko na imani kwamba hajapata ujumbe. Je, umepanga kumwambia kwamba ulipata ukombozi, labda yale mashetani yalikuwa ndani yako yametoweka?
Nilimwambia.
Ulimpigia simu? Hey, wow, you did so nice.
Nilimpigia simu.
What was her reaction?
Alifurahia sana. Hata kwanza nataka tutembelee. Sasa amesema tumtembelee ama yeye atutembelee. Nikamwambia wacha tutafute siku tukuje. Tukuje na Lucky tukutembelee. So anytime kama hivi, anytime from now tunaweza mtembelea. Tunaweza kuinvite tuende huko.
Na je, labda itakuwa ni bora mimi kutokea pale siku ambayo utamtembelea?
Haina shida. Haina shida, tutaenda.
Guys, imekuwa ni story yangu na ndugu yangu hapa kwa jina la Bon V. It's a very sad story. Ukisikiza vile ambavyo amesimulia kutoka mwanzo hadi mwisho, ni story ambayo inaweza kutoa machozi kama wewe ni yule binadamu mmoja mwenye ako na hisia za mwanadamu halisi. Ni mambo ambayo yanachanganya pale. Huyu ndugu yetu ametoka mbali, yeye pia alikuwa wazimu, akapitia changamoto. Si wazimu wa kunini nini, yani ni wazimu wa kurogwa tu, lakini baada ya maombi ndiye huyu hapa. Bro, tukimalizia malizia, ongea na mafans wangu pale na watakusikiza jambo ambalo labda utawaambia wakufanyie.
Nashukuru sana kwanza mahali mmenitoa walai, kama sio nyinyi singekuwa Bon V mwenyewe. So ila kitu ningeweza penda kuambia, but hiyo comment venye huwa mnaniambianga hapo, advice yenye huwa mnaniambianga, huwa nashikilia tu. Imagine mlituambia tuende tuombewe, tumeenda tuombewa. By the way, hata tulikuwa kwa Pastor Ezekiel. Brighton sijui mbona amesahau kuambia. Tulikuwa kwa Pastor Ezekiel but hatukuweza kumuongea na yeye, watu walikuwa wengi na tungeweza kushoot juu watu walikuwa naibiwa simu, kuibiwa kwenyewe. So lakini tuliweza kufanyiwa maombi, tuliweza kupewa kitambaa na tukapewa na maji. So yani nashukuru sana kwa wale mafans mlitushika mkono, mkatuambia si muenda msimkajaribu hapo kwa Pastor Ezekiel. So tukaenda, but hatukuweza kumuona, lakini nilifanywa huduma.
Ulimuona ila au kupatana naye mkono kwa mkono, labda msalimiane.
Tulimuona yani, ila hatukupatana na mkono kwa mkono. Hatukusalimiana.
Ulikuwa unamuona wakiwa kumbali pale.
Tulikuwa tumeona akiwa kwa umbali. Na unajua watu walikuwa wengi.
Ni kweli.
Kumbe watu wanakuanga na mashida. So tukaenda hapo venye tukaongea naye sana. Yani hatukuongea na, I mean alituongelea, ni jumla, si ndio? Aka nini, akatuongeleza. Na nashukuru sana na DNA imefanyika. Tumeombewa.
So sasa ile kitu ingine ningependa kusema, kama unaonanga kuna ile kitu ambayo hatujafanya, unajua sio kila kitu tunaweza kuwa perfect nayo. Please hapa kwa comment section semanga nataka mfanye hii, nataka mfanye hii. Kuna wale wengine walikuwa wanasema Bonv pelekea mama yake mtoto. Please haki, si kwa ubaya fans. Huyu mtoto sasa nikiweza mpea mtu venye ananipenda ni kama nitakuwa nimetupa mtoto. So it's good nikae na mtoto. Ile kitu mnaniambia niombe nitoka hapa nikae mbali na Trace B. Ni ama hata Kenya ama nitoka hapa. Lakini Kenya unajua watu hupatana. Kenya mnaweza patana. Sio niende nje, hata niende hata nje ya country ama niende wapi ndio nisipatane na Trace B mahali ama Ray Paul, nipatane na watu. Tuende na mtoto tu peke yetu tukae. At least tukae ni comfortable. Unajua sasa hatuwezi toka hivi. Ama mtoto hawezi cheza mbali na mimi. So mtoto anacheza karibu ndio hata wasiniibie. Unajua sasa naogopa sana. Naweza acha mtoto hivi kwenda kucheza upate wameniibia mtoto. So fans, yani hata kama hivyo niko na challenges kibao sana. Ndio nimeombewa, nimefanyia kila kitu, lakini niko na challenges mingi. Naweza tulia hivi nipate wameenda na mtoto. Naweza tulia tulia hivi upate tu wametufanyia kitu,
Lakini sasa hivi hakuna mtu ambaye anajua mahali ambapo unaishi, sio? So usiwe na shaka.
Lakini sasa unajua huwezi jua. Kama huko mahali nilikuwa naishi una walikuja wakajua. Walitrace mpaka wakajua. Sasa na hapa mahali nimefika, si tena wanaweza trace.
Wewe sasa ndo ucheze kama wewe, usije ukaambia any of your friends mahali popote unaishi. Let it be a secret between me and you be and you.
Ni kweli.
Hakuna mtu ambaye tutaambia. Sisi ni watu ambao tunajua kutunza siri. Tuhakikisha kwamba mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi.
Naomba msiwaambie.
Yeah. So ladies and gentlemen, imekuwa ni story yangu na Bonv hapo vile ambavyo nimekuambia. Amekusia kwamba kama hujasubscribe kwa channel yake pale, tafadhali fika pale subscribe, afika 3000 subscribers, manake amebakisha subscribers kidogo sana pale. Afikishe, mfanikishe, afikishe 3000 subscribers. So for now guys, jinsi nimeona labda Lucky Dube kuna jambo la kuongea? Hebu ongea tusikie.
Hebu ambia watu. Ambia watu unataka nini?
Kuna kitu nataka kuambia watu? Hebu waambie.
Ambia. Umekasirika? Kwa nini? Ah, chana tunayo huyo.
Uko na jambo, watu malizie hapa.
Mimi ila kitu ningeweza kuomba fans please, nawashukuru sana kwanza kwa kunisupport. Venye mliona demo alishika akadelete kila kitu. Hope wale wenye mmekuwa from the beginning tukianza, alishika akadelete ngoma. Mimi nikamwambia Brighton sasa kama amedelete haina haja. Akaniambia usi give up please, update watu. Na nashukuru sana. Nashukuru sana. Imagine mahali mmenitoa. Mpaka sasa mahali tumefika. Sasa tunaelekea 3000 subscribers. Na naomba tu mzidi kunipea support yenu. Imagine support yenu kidogo, najua kuna mahali itanieka. Kuna siku nitarelease ngoma. Mimi nilikuwa nafanya gospel na bado nitaendelea kufanya gospel. Wacha kwanza tushughulikie mambo tuone itaendaje. Nitawaletea ngoma na nashukuru sana. Mungu awe nanyi siku zote.
So ladies and gentlemen, bila kusahau mwenye ako nyuma ya kamera ambaye amefanikisha hizi video njema zinaonekana pale kwenye skrini zenu, anajulikana kama Angie B. Angie B is my girlfriend. Fikeni pale subscribe, afike 20,000 subscribers, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time, see you guys. Bye bye.